KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno aliuawa kwenye msitu wa Kodera katika kaunti ya Homa Bay na mwili wake haukupelekwa pale. Haya ni kulingana na afisa wa upelelezi Lilian Saka ambaye amekuwa akitoa ushahidi mahakamani kuhusiana na mauaji ya Sharon. Daniel Kariuki anaarifu.
Siku ya pili ya kusikilizwa kwa kesi ya mauaji ya mwanafunzi Sharon Otieno, na leo ikawa zamu ya afisa wa upelelezi Lilian Saka.
Photographs 14 to 25 show the point on the ground where the deceased body was found.
Kwa kutumia picha akaelezea jinsi mauaji ya Sharon huenda yalifanyika kutoka hoteli ya Grasha alipotekwa nyara hadi msitu wa Kodera, mahala ambapo mwili wake ulipatikana hadi kwenye chumba cha kuhifadhi maiti ulipopelekwa.
The flooded areas show a torn condom wrapper. There was a pool of blood, a stained trouser, a stained jacket, a stained underpant.
Hata hivyo, mawakili wa mshukiwa mkuu katika mauaji hayo, gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado, wakitaka Saka kuelezea kinagaubaga aliyokuwa akielezea.
The condom wrapper, isn't it?
Yes, my lady.
Were fingerprints lifted from this wrapper?
No, my lady, the wrapper was too small.
Did you recover the soil sample at the site?
I can't recall, my lady.
You can't recall soil, taking soil from the scene?
Saka pia ameelezea kuhusu gari lililosemekana kutumika kutekeleza mauaji haya na baadaye kupelekwa kituo cha polisi cha Oyugis.
And you don't know who parked it there. Do you?
It was a recovered motor vehicle, my lady.
No, you don't know who parked it there, do you?
It was the homicide detectives, my lady.
You know, that's a very general term. A car is parked by a particular driver.
Was a vehicle used to take the body to where it was deposited?
The murder had occurred at the point where I mentioned because of the pool of blood at the scene. So the body was not transported to that area.
Kesi hii itaendelea hapo kesho, shahidi watatu akitarajiwa kufika mahakamani. Daniel Kariuki, KTN News.
Bila shaka ndio yale ambayo tumetoka kuzungumza kwenye mjadala wetu wa Elewa Sheria mwendo wa saa 12:30 pale. Kwingineko, tume ya uchaguzi nchini